Cha usiku binti Salim, bonge la mtangazaji Afrika ya Mashariki na Kati, hakunaga ka fundi wa ndoa, kama ilivyo kawaida, analo lake neno kuntu, atakusema na wewe na yeye kaumbwa kusema babu, na akasema atasema inshallah, mradi nguvu wanayo, ila sio kwa ubaya,
Mm. Sana kweli. Ah, kwa nia njema na moyo mkunjufu.
abomoye
Nataka kuongea leo na wasichana wangu wote, anayejijua kuwa yeye msichana, tena msikilizaji anatusikiliza kwa wakati huu, au wewe ni mzazi vile vile uwe balozi wa kumwambia mtoto wako.
ndiyo
Unajua kila kitu kina mwanzo wake na mwisho wake.
na mwisho wake,
Na vile vile nataka kukwambia wewe kijana, ujana ni moshi, usichana na uvulana vile vile ni moshi. Nikisema kila kitu kina mwanzo na mwisho, kuna baadhi ya wasichana wengine leo hii wao ni watu wa kujiachia, wao watu wa kujirusha, wanapata pesa nyingi kutoka kwa watu wao.
ndiyo
Nikisema watu wao ni wale watu ambao wana, labda niseme sijui wenye mahusiano ya kimapenzi, wanapata mapesa mengi tu kiasi wanajisahau kuwa wao ni vijana, lakini watakuja kuzeeka.
Kwenye mahusiano ndiyo,
Lakini uzee tena ndio basi, shoga yangu, umemaliza kila kitu.
na ukiwauzia tena shughuli imeisha, shughuli ishaharibika,
Sasa wewe kila siku, mimi kijana, mimi napata pesa nyingi, mimi napata mtu ambayo nayefanya mahusiano naye ananipa pesa nyingi. Ujana ndio unakwenda, hukumbuki kama utazeeka.
na maisha yatakuwaje?
Maisha ndo hayo. Pengine kuna baadhi ya wengine wanajizuia mpaka uzazi. Kwa sababu nini? Utawaharibia ule ujana. Upo
Ndiyo ujana unaofanya biashara tena,
Sasa shoga yangu, ndio maana nasema ujana ni moshi, ujana ni moshi. Hata mimi vile vile nilikuwa kijana, lakini kijana unatakiwa uwe na malengo. Ndio unapata pesa, unazifanyia nini?
ndio swali la msingi hilo.
Unapata mapesa kweli kwa hao watu ambao una uhusiano nao, wanakupa mapesa mengi tu. Haya mapesa unayafanyia nini?
Tunanunua lesi wigi Bi.Chau, nanunua suku na bibi, lete dera la 80,000, lete basi, limradi tu tunanunua mavitu vitu bibi ya kupendeza we. Maanake shuti wasemaga tumia hela upate hela, toa hela upate hela. Habari ndio hiyo, baadhi yetu maana tupo
Na kuna wengine wana kile Kiswahili wanasema unapopata pesa itumie ikuzoee, halafu mimi naona kama bado hawajafanya.
ikuzoee bibi we. Ndio pesa sio mkweo
Kijana ambaye anajijua kuwa mimi kijana, kijana ndio, lakini unatakiwa uwe na malengo bwana, sikwambie mtu.
kabisa.
Kama narudia tena neno kukwambia ujana ni moshi, utakuja kuzeeka, hela zote umezimalizia kwenye hayo mawigi, mawivi, kiatu kirefu, sukuna, sijui vitu gani, vitu chungu nzima. Umefanya nini we kijana gani?
Ndio swali la msingi la kujiuliza. Ikifika uzeeni tena ndio mie enzi zangu.
Nilikuwa kijana mie, nilikuwa natumia, nilikuwa napata mapesa hapo, akipita mtu nipe shilingi 1000 au nipe shilingi 2000. Hizi hela zako nilizipeleka wapi? Kijana wewe, kijana.
Lakini kubwa Bi.Chau ambalo anatusisitiza sasa vijana, upo kwenye mahusiano na ukiwa unategemea mahusiano kupata hela, kwa hali jinsi ilivyo sasa hivi utajikuta unaingia kwenye mahusiano na huyu na huyu na huyu na huyu, kwa sababu hali ya uchumi ni ngumu. Kwa hiyo huyu mmoja utaona kama vile haikutoshi, utaongeza na wapili na watatu na wanne na watano.
Hakutoshi.
Lakini tuache mapenzi, tuache mapenzi yawe mapenzi na pesa iwe katika nafasi nyingine. Japo tunajua ni vitu ambavyo vina uwiano wa kutosha, lakini kama una shughuli ya kufanya, unajishughulisha, unaingiza pesa yako, basi haya mahusiano yatakuwa kwa ajili ya burudani tu.
Ndio, Burudani, lakini ukumbuke kuwa kuna maisha ya baadaye.
Ehe. Kuna maisha baada ya ujana tena
Utazeeka kiasi, ukizeeka utakuwa huwezi kufanya kazi, huwezi kufanya biashara, huwezi kufanya chochote.
haswa tena.
Na kama pesa yako utaimaliza hivi kwa mambo yako ya starehe, ingawa unaipata kwa wingi tu, lakini ujijue kwa wewe ni mtu mzima, utakuwa omba omba, utabakia story tu.
Kweli we utaikumbuka bibi hiyo.
Hey!
Nilikuaga nilishikaga, nilikuwa napewa malaki eti.
Nilikuwa mtu
Nyie mwapewa la 10,000 10,000, 20,000 20. Haya malaki yako wapi?
katika watu, nilikuwa mtu mie. Pengine ndo wajukuu, twende babu we, twende ukaoge huko, ndo anakarikiwa hela huna, nani atakubembeleza?
Hatari, waambiwa hela huna, atakubembeleza nani mjini?
Nani atakubembeleza? Una nguo, pesa zote ulikuwa unazimalizia kwenye starehe tu.
Labda hukuacha pesa kwenye akaunti, labda umeweka kwenye akaunti huna. Nani atakubembeleza? Huna vitu vya dhahabu, huna vitu vya thamani vyovyote. Nani atakubembeleza we? Ndio kwanza twende ukaonge babu, unakarikiwa kama mtoto mdogo, ndio unabakia nilikuwa mtu na mie.
Hamna bibi.
Ulikuwa mtu, lakini pesa yako ulifanyia nini? Tena ndo anakuambia ulikuwa unakunywa peke yako we bibi we.
Wanamchamba.
Ulikuwa unakula peke yako we bibi we.
Wajukuu
Wajukuu na maana unadhani? Lakini kwa upande mwingine walikuwa wanasema kweli,
haswa haswa kama hujawatendea haki.
mjukuu bwana anatakiwa umtendee haki. Mjukuu ni mtu wa kukusimanga mara nyingi, lakini anakusimanga kwa haki, kwa sababu anakutania, lakini hapo anakupa life.
Wakati mwingine anafanya kama anakutania hivi, ila ujumbe umefika.
Twende babu kaoge we. Kwa mtu ndo unanisukumiza namna hii, hata ujiwezi tena, miguu ndembe ndembe.
Lakini mwingine mpaka si uzeeni eti. Kwenye umama tu hapo hali inakuwa mbaya. Unajua wakati huo una ujana wako, una ule urembo wako, unapewa 300,000. Kuna umri utafikia wewe tena thamani ya 300,000 unakuwa huna.
Sasa unatakiwa hapa hapa mapema kwenye
Na kuna mtu mwingine Bi.Chau anapewa 50,000 tu na mahusiano, lakini 50,000 ile haichezei.
huu matemate huu.
Aiendea sokoni bibi.
Huu matemate huu uliokuwa nao, huu matemate uliokuwa nao, pesa unapata, pesa unapata, basi zifanyie maarifa haraka iwezekanavyo.
Ndio hizo hela.
Na nyinyi
Anategemea, anakuwa anategemea hivi, mimi si mrembo msichana, leo nimepewa na kesho nitapewa na kesho kutwa nitapewa.
hapana. Sawa.
Lakini kumbuka miaka inakatika na umri unasogea tena.
Miaka umri unaenda. Mimi nasemea umri wa watoto wangu unaenda. Mimi ni mzuri, mimi nina shepu. Mimi shepu gani shoga yangu weye?
Watu walikuwa watu na shepu zao bibi.
Uzuri gani? Na walikuwa wanajifunika, wanavaa mabaibui wanajifunika sura. Walikuwa na shepu wao. Sembuse wewe mwenzangu unaojianika. Sasa nataka kuambia watoto wangu, ndio nyinyi vijana mnapendwa, mnavutia, lakini sijakataa hilo.
Hatukatai.
Lakini je, hizi pesa mnazopewa na hao mnaojihusisha nao mnazifanyia nini? Starehe ipo, starehe siku zote ipo.
Kweli. Na haiishi bibi.
Starehe haishi, utakufa starehe utaiacha, lakini hii faida unayopata kwenye ujana wako unaifanyia nini?
Na kwa nini msichana mwenye akili timamu ukaishi mjini kwa kutegemea mahusiano?
Nashangaa.
Nguvu unazo, akili unazo, usofanya shughuli yoyote ya kuingizia kipato.
Unayo.
Ndo wale ambao sasa siku akiachwa bibi kilio cha mbwa, analia na kusaga meno,
Analia. Analia. Huyu jamani, mbona analia kiasi hiki? Kumbe vile kaachwa ndio.
Ameachwa
na aelewi sasa ataishije kesho asubuhi anaamkaje
na halilii kuacha, halilii kuachwa, ila analilia ile misaada.
tena.
Ataipatia wapi? Kodi ya nyumba inahitaji.
Ndio imeayuka kama samli misaada.
Na wanavyojua kukodi nyumba za 500,000 hao.
We, za mamilioni.
Mtu utakuta mtu anakodi nyumba nzima Rema.
Za mamilioni.
Nyumba nzima anaikodi.
Kazi hana,
Hana kazi, hana biashara, hana chochote zaidi ya kuutumia ule ujana wake ndio unaomuingia.
kupata kodi.
Kulipa kodi, kuvaa, labda anaumwa kujiuguza, lakini
Na ukute mtu ana watoto ama mtoto hapo, lakini anategemea hiyo hiyo mahusiano ndo kupata hela.
ndio hatari watoto wangu mnavyofanya kwa kweli ni hatari kubwa sana.
Du, aisee, maisha magumu sana haya, ya ajabu. Kwa sababu naamini siku mahusiano akwambia sina hela, inabidi ufanye chochote ili mradi upate.
Iwezekanavyo haraka sana.
Mwisho wa siku sasa ndo wale wasichana ambao wanakuwa wanahangaika, hawakai kwenye mahusiano na mtu mmoja.
Kabisa.
Unakuta msichana na maboyfriend karibia 10, 15.
Ndio. Ehe.
Ndio.
Kwa sababu tu anaamini kwamba bila maboyfriend siwezi kuishi mjini.
Kabisa.
Kodi ya nyumba nitaipatia wapi? Nitakula wapi? Nitavaa nini? Na wanajuaga kushonea maweaving ya malaki, 800,000, 900,000, yeye sio kesi na hana kazi yoyote.
Oh. Hana.
Kubeba handbag ya 500,000 haoni tabu.
Haoni tabu.
Saa ya milioni yeye kwake kawaida sana.
Tena ukimletea hiyo saa ya milioni atakwambia mbona rahisi sana. Atakwambia mbona rahisi sana kwa sababu amejiweka kibiashara zaidi.
Pengine kwa sababu ya uzuri wake, shepu alionayo, basi anaona kama vile yeye.
Ndio nasema hata hao waliokuwa wazee walikuwa na shape na wazuri vile vile.
Kweli.
Unaona? Hao wazee hawa walikuwa wazuri na washepu, lakini walijipanga vizuri.
Na wana shepu zao.
We mtoto wangu ambao umejiweka kibiashara zaidi, umefanya nini?
Hapo sasa. Na ukishindwa kutumia nafasi katika ujana,
Ndio basi.
Huwezi ukatumia tena.
kwa sababu hizo nguvu ambazo unazo sasa hivi, unaweza kuamka saa 11 alfajiri kwenda labda sokoni kununua vinyanya nini vitunguu kuweka hapo, huwezi kuwa nazo ukiwa na miaka 60, sijui miaka mingapi.
Wezi, asikwambie mtu. Wezi, wezi.
Maisha yanabadilika jamani, alafu wazuri kila siku wanazaliwa.
Wapo,
Wewe
Azaliwa bibi.
wapo.
utakuwa used tu, mwisho wa siku utazeeka, watu watakuona wa kawaida.
Ehe.
Zaidi utakuwa umeongeza idadi ya mabwana tu, wakisema wapakie basi wanajia kwenye mafuso.
Ehe. Ehe.
Yaani gurupu, yani ni gurupu, cheni ndefu
Lakini sasa
Grupu la watu.
kweli.
lakini unaonaje ujana wako ndio umepata pesa kiasi hicho, umejipanga vizuri tu eh?
Si ndio inakuwa majuto mjukuu.
Ndio ile sasa nilikuwa. Ulikuwa nini? Ulikuwa bibi, twende huko bibi, unanyanyaswa na hata mtoto wako mwenyewe anaweza kukubadilikia.
Wanamshamba bibi
Alafu pia muda mwingine hata huyu mwanaume anaweza asikuthamini na asione thamani yako kwa sababu tu anajua kwamba ni mwanamke ambaye haujiongezi. Kwa mwanaume ambaye ana busara, yani mwanaume ambaye anajielewa, hawezi akakaa tu na mwanamke ili mradi.
Hafanyi lolote.
Yani atakuona tu huyu mwanamke vipi. Lakini naamini kwamba kila mwanaume anapenda kuwa na mwanamke ambaye ni sharp.
Kichwani mpaka
Mwanamke ambaye anafikiria mara mbili, anaifikiria kesho, mwanamke ambaye anajitahidi kutafuta. Kila mwanamume anatamani, anaokoa jahazi,
hata siku akikwama mwanamke anaokoa jahazi.
Mwanamme
Lakini siku mwanaume akikwama, bibi mnalia wote, mnanyoosha miguu.
sasa ndo tufanyeje hivyo? Ndo jua linaenda, kwani huna hata shilingi 200 hapo? Mimi na hii 100, nawe basi ongeza 100. Mwanamme hasa mwenye busara zake anataka mwanamke mwenye maendeleo, asikwambie mtu.
Yeah. Anajua siku akikwama mke wangu yupo.
Ananyanyua, anaokoa jahazi.
Mke ananyanyua, analibeba.
Tunakula, tunakula, watoto wanaenda shule. Lakini wewe mwanamke, ili mradi tu mwanamke, hapana.
Ukiamka asubuhi unakimbilia kwenye dressing table
Wapi?
Kujipura bibi, mapoda masaa 24.
kujipodoa, makeup muda wote.
Tia rangi za mdomo kwa sana tu.
Lakini pia tukumbuke kuna maradhi. Yaani pamoja na haya yote utakuja kuteseka uzeeni na nini, lakini pia kuna maradhi.
Yeah.
Leo huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu, na sio leo huyu kesho huyu.
Maradhi ndiyo hayo.
Wakati mwingine grupu lote uko nalo kwa pamoja. Huyu unamdanganya kivyake, huyu unamdanganya kivyake. Utakuja kuambulia maradhi, utateseka nayo miaka yote.
Kidogo kidogo, kama ulikuwa na visenti vile vya akiba vyote vinamalizika, baadaye mnabakia kutizamana tu, wa leo wa kesho.
Vinaisha bibi.
Muda ni mali jamani, tuthamini
Muda ni mali,
Sana.
muda. Na usichana pia unaishaga, yaani urembo pia waga kuna inafikia muda kwamba unaonekana wa kawaida.
na ujana
Wazuri wanazaliwa kila siku, alafu siku hizi vitoto vidogo vidogo vina shepu vizuri hatari.
Vizuri sana, vizuri.
Kwa hiyo we ndugu yangu, we chakarika tu, jitume, fanya kazi na hao.
Kabisa.